Leo nimepika mboga za majani au mboga mboga. Mboga yangu imeiva vizuri kama inavyoonekana, nimechanganya na supu ya nyama. Ili kujifunza kupika mboga nzuri kama hii, angalia video yangu hadi mwisho ili uweze kupika mboga nzuri na tamu kama hii. Unapotaka kupika mboga mboga za majani, kwanza unahitaji mboga mboga kama hizo. Pia nahitaji chumvi, kitunguu maji na viungo vya mboga mboga. Na pia nahitaji supu ya nyama. Mboga mboga ya majani ukiitia supu ya nyama inakuwa ni tamu sana. Na pia nahitaji mafuta kwa ajili ya kukaangia mboga mboga zangu. Leo nitakuonyesha staili nzuri sana ya jinsi ya kupika mboga mboga za majani bila kutia nyanya, hoho na karoti. Nadhani utaipenda. Nimesha kata kata mboga yangu. Sasa hatua inayofuata nitaosha mboga yangu. Mboga ya majani unapotaka kuipika ni lazima uioshe. Ni lazima uioshe ili iwe safi. Usije ukapika mboga ya majani bila kuiosha. Kwa hiyo hapa naosha mboga yangu kama hivi na kisha nitaanza kuipika. Sasa nitaanza kupika mboga yangu ya majani. Mafuta yangu yameshapata moto, nitaweka kitunguu maji. Hiki ni kitunguu maji nimekatakata vipande vya wastani. Kwa hiyo nitaweka kama hivi na nitageuza taratibu mpaka itakapoanza kuiva. Sasa naweka vitunguu swaumu kama hivi na nitageuza taratibu hadi viive. Na sasa naweka mboga mboga zangu ndani ya sufuria kama hivi. Nitaweka taratibu na nitaendelea kugeuza taratibu kama hivyo. Sasa nitaweka viungo vya mboga mboga. Hivi ni viungo vya mboga mboga, vinakuwa na testi nzuri ukiweka kwenye mboga mboga zako. Na sasa nitaweka chumvi. Hii ni chumvi na nitageuza taratibu na kisha nitaweka supu yangu ya nyama. Mboga mboga yangu nitaichemsha na supu ya nyama. Hii leo sitoweka maji hata kidogo. Nitaichemsha na supu ya nyama na itakuwa tamu sana. Mboga mboga ukiichanganya na supu ya nyama inakuwa tamu. Na sasa mboga yangu ya majani imeiva vizuri kama inavyoonekana. Mboga yangu ni tamu na ni nzuri. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. YouTube inapatikana kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane somo lijalo, nawapenda sana.